Napita kama mwewe kwamba bandari iko tayari. TPA, TASAC kule mliko mnakotusikia, hakikisheni mnaratibu meli kubwa za kuja hapa wakati serikali inatengeneza meli na kutengeneza meli ambazo zitakuwa ni meli za kisasa na ni mpya kabisa.
Bilioni 48 zimetumika kwa ajili ya kuitengeneza hii bandari kwa miundombinu. Kama mnavyoona, tuna shedi la kuwekea mizigo, lakini tuna sehemu ya kupokelea abiria, tuna mageti ya kisasa, tuna mitambo ya kisasa na vifaa kama mnavyoviona hapo. Kuna forklift pamoja na mashine nyingine kwa ajili ya kusaidia kupakia mizigo.
Hii boti hapa msione hivi hapa, kazi yake utalii. Mtu akitoka Mpanda huko akaja hapa anazunguka anatalii, ataweza kwenda mahali National Park nini. Kwa hiyo kila kitu kwa kweli kinapatikana hapa, na ujio wa hii bandari umesababisha mambo yawe mengi sana.
Sana kwa wale wageni ambao walikuwa wanapita njia za uchochoroni huko kupitisha mizigo, tunawakaribisha bandarini kwetu hapa Kalema. Na vile vile tutazidi kuiomba bandari yetu ituwekee chombo maalum cha hapa kwa sababu ya usalama wetu ndani ya maji, kwa sababu ni vyombo vya wazungu hivyo mashine. Tunaweza kupata dharura, mtusaidie namba zenu tuwe nazo muda wote ili tunapotokea emergency mtusaidie. Asanteni sana.
Kuna nyumba kule chini. Wala chini kwa